Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Asante. Mimi majina yangu naitwa Mwalimu Mahanya Edward Kiola, ni mtumishi wa Chama cha Walimu makao makuu hapa. Hichi kinachoendelea hapa imetokana na barua iliyotoka kwa msajili yatoka juzi siku ya tarehe 23 ikisema kikao, kwa sababu tarehe 23 kwa na kikao cha kamati ya utendaji ya taifa. Kikao kile kwa mujibu wa chama chetu, baada ya mwezi wa saba, baada ya mwaka mpya wa serikali, huwaga kuna mabadiliko yanaongezeka labda kwenye mishahara na nini, na hivyo ku effect kwenye pato la chama. Hivyo basi inalazimu vikao hivyo kukaa kwa ajili ya kupitia bajeti kwa ajili ya kuruhusu matumizi ya fedha hizo. Sasa kuti walivyoziwiliwa hiyo tarehe 27, sababu ya kuziwia kwa barua ile kwa mujibu wa barua ya msajili anasema katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Josephat Maganga kibali chake cha alichoomba ruhusa bila likizo bila malipo kimeisha muda wake. Lakini baada ya hapo ikatoka barua ambayo tumeiona imesambaa mitandaoni ikieleza kwamba kibali hicho cha Mwalimu Maganga ambaye ni mwalimu alikuwa akifundisha Temeke kitaisha tarehe 30. Tunajiuliza msajili, je, tarehe 30 na tarehe 23 ipi iko mbele? Kwa nini aje aziwie? Ametoa wapi mamlaka hiyo ya kuziwia mtumishi aliyeomba ruhusa kwa Wizara ya Utumishi akapewa kibali chake toka 2017. Leo anasema hana kibali wakati kibali chake kinategemea ku expire au kuisha tarehe 30 Septemba, barua yake ikiwa ya tarehe 23 Septemba. Tunajiuliza kitu gani kimesababisha haya? Ni nguvu ipi imetumika kufanya hilo? Lakini turudi katika mazingira ya kawaida. Tuseme labda Mwalimu Maganga muda wake umeisha, alafu hajarudi kituoni. Mamlaka ya kinidhamu ya walimu ni TSC. Tulitegemea tuone TSC ndiyo wana raise concern ya kwamba Maganga ni mtoro, hayupo kazini. Alafu baada ya hapo charges zinaanza. Sasa msajili tarehe 30 na baada ya hapo, kabla ya hapo zinatakiwa zipite siku 5. Hiyo ndio sheria inavyosema, na nchi yetu hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, katika barua yake ya msajili hakuna mahala popote ambapo ameandika kwamba mmevunja katiba. Tulitegemea msajili atuletee katiba yetu ya chama, aseme mheshimiwa ndugu yangu katibu mkuu Maganga, kwa mujibu wa katiba yenu ya Chama cha Walimu Tanzania kifungu hiki umevunja, ili atumie sababu hiyo kumuondoa kwamba sasa hustahili kubaki hivyo. Kwa mujibu wa katiba yetu ukiisoma, kiongozi yoyote wa chama hahitaji secondment ili ndo awe kiongozi. Kwanza lazima uwe Mtanzania, lakini la pili uwe mwalimu mwenye leseni au cheti, lakini tatu lazima uwe unachangia ada ya wanachama. Maganga vyote hivyo anavyo, hakuna pahala inasema lazima uwe na secondment. Hata hivyo secondment yenyewe wanayoilalamikia leo haijafika muda wake wa kuisha. Kinachowapushi hapa ni nini? Kuna mazingira ya wazi ya rushwa. Tunaiomba serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Swala la mgogoro wa chama cha walimu ni la muda mrefu toka kwa Deus Glaswell Seif. Na leo hii unayoona ni matunda ya fedha zetu zilikuwa zinapotea zikielekezwa huko, hawa wanalipa fadhila. Kwa sababu haiwezekani katika mazingira ya kawaida mtu ambaye hana mamlaka dhidi ya mwalimu huyo anakuja mbele. Sasa sisi tunasimamiwa na nani? TAMISEMI, msajili, nani? Yeye ni nani kwanza kwenye paneli? Tuitegemea TSC hapa waje na wenyewe lazima zipite siku 5, kitu ambacho hakijafika. Kwa hiyo tunaiomba serikali katika hili isilaze macho. Mwisho wa siku tutaumizana hapa. Leo tuko hapa, tumekuja baada ya kuzuia vikao hivyo vya tarehe 23, na leo tuko na kikao cha baraza tulitakiwa tukifanye St. Gaspar. Kikao hicho baada ya kuleta taarifa kwamba hakitakiwi kufanyika, watu hawa ni wametoka mikoa mbalimbali, lazima waje kwenye chama chao makao makuu hapa wapewe taarifa ya hicho kilichotokea. Wamefika hapa wanakutana na askari polisi, wanaambia hamruhusi kuingia. Tunataka tujue pia serikali ituambie, je, mikataba ile iliyoingia ya kuruhusu wafanyakazi kushiriki kwenye vyama vyao vya wafanyakazi imefutwa? Ili tujue chama chetu kama kimefutwa, kwa sababu hatuelewi kila kukicha sarakasi hizi sarakasi hizi. Na wakati mwingine tunajiuliza, Deus aliyetuibia, Deus aliyetutesa miaka yetu. Mimi mnavyoniona hapa, niliwahi kuhoji matumizi ya fedha za chama kiwepo Deus katibu mkuu, alinifungulia kesi Kisutu, kesi 247 ya 2021 kwamba nilipe bilioni 5 na milioni 150 kwamba nimechafua chama, kwa kumwambia yeye Ni mtumishi wa umma, ana kesi ya jinai, anapaswa atoke kwenye cheo chake, kwenye nafasi ile. Ndivyo katiba yetu inavyosema, ndivyo kanuni za utumishi wa chama chetu zinavyosema. Sasa tunajiuliza, what is motive behind? Na ndio maana mnaona hichi mnachokiona leo. Kwa hiyo msishangae, ni mwendelezo ule ule wa kukiuka taratibu za nchi yetu. Lazima nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na lazima tufuate taratibu. Na katiba na chama chetu kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Lakini hata hivyo kuna kundi la pili. Ili kundi la pili lilitokana na waliovunja katiba kwa kutaka kufanya mapinduzi ya kumuondoa katibu mkuu na wao na naibu katibu mkuu kuitwa katibu mkuu. Wakapoka yale madaraka ya katibu mkuu. Kosa hilo ni kinyume cha katiba. Baraza lilipokutana liliamuru kuwafukuza wanachama na kuwavua uongozi. Wakakimbilia mahakamani. Sasa kama wamekimbilia mahakamani, hatuwezi kuzungumzia mahakamani. Waende wasubirie mpaka hapo itakapokuwa imeamuliwa vinginevyo, ili waturuhusu sasa turudi kwenye taratibu zetu za kichama, kwa sababu bado kuna internal remedies hazijaisha. Ukitoka baraza, kama baraza limekuonea, unakwenda kukata rufaa mkutano mkuu, ili huko nako ndo waamue. Iliwahi kutokea kwa Rais Mama Lea Ulaya, alisimamishwa na baraza, akakata rufaa mkutano mkuu. Mkutano mkuu ulivyokuja ukasikiliza hoja zake, ukabaini ameonewa, ukamrudishia wananchi. Leo anaogopa nini kusubiri hilo? Na ni kwa nini siku zote? Au kwa sababu tunapata taarifa kwamba wana watu wao, wana ndugu zao? Hii hatuwezi kuogopa sisi. Sisi tunachohitaji, tunahitaji katiba yetu izingatiwe na iheshimiwe na mtu yoyote. Wote ili tufanane, lazima tuheshimu katiba ya chama chetu, kwa sababu chama chetu kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, na kitendo cha kukiuka katiba yetu ni kuvunja sheria zinazosimamia vyama vya wafanyakazi.
Mimi nataka unisaidie kitu kimoja.
Asante sana.
Anatajwa Deus Sefu ndiye aliyezuia huu mkutano au nani kazuia, na kwa nini mna link na Deus Sefu?
Naomba nikujibu. Hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuzuia hapa. Kama nilivyotangulia kusema, barua ya msajili inaeleza kwamba kikao hiki sio halali kwa sababu aliyekiitisha ni Japheth Maganga ambaye yeye sasa kibali chake cha utumishi kimekwisha. Si unanielewa? Lakini kwa mujibu wa kibali cha Maganga kinaisha tarehe 30 mwezi wa 9. Leo ni tarehe ngapi? 25. Lakini barua yake ni tarehe 23 mwezi wa 9. Sasa unajiuliza wewe kama una akili vizuri kabisa, hupati kwamba kuna majibu yako hapo. Lakini sio hivyo. Hawa watu tunaishi nao ni Watanzania wenzetu. Wanapofanya hayo wanajigamba, tumewakomesha, hawatafanya chochote na nini. Sasa kwa hiyo imefikia hatua tunaacha taratibu, tunaanza kusikiliza maneno ya nani?
Mwalimu, tusaidie kitu, hujajibu swali langu.
Karibu. Ndio.
Wewe ni mwalimu msomi, barua imeelekeza imemtaja Deus Sefu au barua iliyozuia imemtaja nani?
Asante.
Maana mna linki kitu cha mtu ambaye hayupo, mlishafanikiwa kumuondoa. Tunachotaka kujua hiyo barua imemtaja nani?
Naomba nikujibu. Nimekwambia hivi, sarakasi hizi zilianzia kule. Yaani kiini cha mgogoro yetu kilianzia kule. Na hawa watu wengi wao waliandaliwa na huyu bwana kwa sababu walikaa muda mrefu zaidi ya miezi 42. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo toka wakati huo tunamtoa, hatujawahi kutulia. Na tunapokwenda kwenye vyombo kama hivyo tunavyosema hapa, inakuwa ni tofauti, anajigamba kwamba ana watu na wao watu wao ni wengine ni wanasiasa. Na ukumbuke sisi, niseme tu kwamba tuliibiwa sana wakati wa Deus. Na lazima niwaambie kwa namna yoyote itakavyokuwa, Deus Glaswell Sefu hawezi kuwa kiongozi wetu tena. Hata angefanyaje, vyovyote watakavyofanya, lakini tumekwisha kukataa. Hata wanandoa waliochumbiana kwa kupendana, wakichukiana wanaachana. Sasa huyu tuliyempigia kura tumemkatalia wenyewe, tuliyemchagua tumemkataa, anatusumbua nini? Na mbaya zaidi tunapokwenda hawa nao ukiwauliza askari waulize kwa nini wanazuia, hawana sababu. Oh, tumepewa maelekezo, maelekezo kutoka juu. Kwa juu kwa nani? Mbinguni kwa Mungu au wapi? Kwa tunashindwa kuelewa. Lazima ifikie hatua tuzingatie taratibu. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, walimu hawa wametoka nchi nzima. Ifikie hatua tuone huruma. Wanapokuja hapa fedha, kwa mfano juzi ile kikao cha St. Gaspar, tumekodi ukumbi, tumeshakusanyika pale, tunataka kufanya mambo yetu, tunaziwiliwa. Zile fedha na atalipa. Msajili sababu anayoitoa haina msingi wowote. Msajili hana mahusiano yoyote na mwajiri, mwajiriwa wa chama, mwajiri mwalimu. Yeye kazi yake ni angalie katiba yetu imekiukwa wapi. Na kwa barua yake hakuna sehemu yoyote iliyotaja kwamba kipengele hichi cha katiba yenu kimevunjwa, hivyo Maganga hustahili. Tunamuuliza msajili, unapata wapi nguvu hiyo? Lakini sio hivyo tu. Ile barua kama mliona nyie watu wa waandishi wa habari mitandao mnaifahamu sana. Barua ya kibali cha Mwalimu Maganga cha Temeke, tumeshangaa tunaikuta kwenye official zile social media zile za official za Wizara ya TAMISEMI Eti zimewekwa barua ya Maganga kwamba kibali chako kimeisha, unatangazia umma. So what? Barua ya kibali cha mimi ni mwenyewe na kibali. Ni siri yangu ya mimi niliyemuomba na mtoa kibali. Masijala imekuwa TAMISEMI kwenye airtime online zile ndio imekuwa ndio masijala. Tunajiuliza maswali hayo, ndio maana tunasema kutokana na mazingira yale tuliyokutana nayo wakati huo tukiendeleza kumtaka Deus atupishe kwa makosa aliyoyafanya, ugumu tuliokutana nao tuna associate na hichi kinachotokea. Lakini pili, hawa waliopatikana na wao ukumbuke nao wana mlengo ule ule, na ndio maana wanatusumbua sisi. Ukivunja katiba, na niwaga siku zote nasema anayetekeleza katiba ya chama cha walimu huyo ni wa kwetu, anayevunja katiba ya chama cha walimu huyo sio wa kwetu, kwa maana katiba yetu imefafanua namna ya kuchukua measures kwa wale ambao wanakuwa wamekiuka. Asante sana.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Mwalimu Mahanya Edward Kiona. Mahanya Edward Kiona.
Kwa majina naitwa Mwalimu James Bulege, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Mkinga, lakini pia ni mwakilishi wa wenyeviti kutoka mkoa wa Tanga kwenye baraza la chama taifa.
Mwalimu, ongeza sauti.
Nataka niwaambie waandishi wa habari, chama hiki hakina mgogoro na walimu na hakina mgogoro na wanachama wake. Tunakoelekea lazima tuseme ukweli, na mimi kama mwenyekiti nawakilisha watu kutoka Mkinga. Sasa hivi wako baadhi ya viongozi wa serikali tunakoelekea wanakwenda kuharibu chama cha walimu kwa interest zao binafsi. Chama kinaongozwa kwa mujibu wa katiba. Nitakwenda kuwataja kwa leo, sitawataja kwa majina, lakini tunakoelekea tutaenda kutaja. Chama kinaongozwa kwa katiba na kanuni ya chama. Ukisoma katiba hii ya chama toleo la 6 mwaka 2014, chama hiki kina utaratibu kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya taifa. Wako viongozi walikuja kufanya taharuki tarehe 6 mwezi wa 6 2023 kinyume cha utaratibu. Walivunja katiba, lakini walivunja maamuzi ya mkutano mkuu, na katiba iko wazi. Yoyote anayekwenda kinyume na zana hizi za walimu, maana sio za kwangu hizi, ni zana za walimu nchini wametengeneza kulinda chama chao. Tulikuja tarehe 18 kama baraza la chama lenye mamlaka, tulifanya maamuzi. Tuliwasimamisha watu watatu. Watu watatu kwa maana ya aliyekuwa naibu katibu mkuu ambaye alikuwa miongoni mwa watu waliovunja katiba. Lakini tukasimamisha mwakilishi wa wanawake taifa, tukasimamisha mwakilishi wa vijana Tanzania taifa. Kwa mujibu wa katiba tukasimamisha uongozi. Lakini baraza likaenda mbali, likaenda kwenye katiba, katumia katiba na kanuni. Makosa waliokuwa wameyafanya ni makubwa mno ya kuja kuleta taharuki kwenye makao makuu. Kwa kauli moja baraza lilifuta wanachama watu wale wote. Sasa hiki kinachotokea mnachoiona sinema hii, nataka niwaambie umma, chama cha walimu na walimu hawana mgogoro. Wako baadhi ya viongozi wa serikali ni wanasiasa. Tunataka tumwambie Mama Samia Suluhu Hassan, chama hiki hakiko kama ajali. Ukisoma sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004 iko wazi. Vyama hivi ni huru na vinajiongoza baada ya msajili kuwa ameridhia. Katiba hii imeridhiwa na msajili. Katiba hii imeridhiwa na msajili kwamba sasa mnakwenda kujiongoza wenyewe. Kama mnaenda kujiongoza wenyewe, tumieni katiba hii, tumieni kanuni hizi. Tumefanya maamuzi. Tumepata kikao. Kikao hiki ni cha dharura kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni. Tumekuja kwa ajili ya kuja kuzungumza juu ya chama. Sasa wako watu wanajifanya kwamba hawa watu wenyewe wako juu ya sheria. Tumuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ni rais msikivu. Hata sisi tunaeneza huko mambo makubwa anayofanya katika nchi ni makubwa mno, ila wako watu wachache baadhi. Leo unakuja kwenye yani hiki ni kikao cha kawaida cha chama. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao ambacho kwa mujibu wa katiba tunaruhusiwa. Sasa maaskari wametoka wapi hatujui. Tumeelekea huko. Tunakoelekea ni huko. Leo askari anakuja kuzuia kikao cha chama huru na ambacho kimeitwa. Sisi kikao hiki kuja kukifanya kinahitaji tu kupata barua kutoka kutoka taifa, tuje tuhudhurie kikao kama mamlaka inavyosema, na tumeshaomba ruhusa huko. Tunakuta askari wanakuja kuzuia kikao. Mnajua tunakwenda kuzungumza nini? Na hawa waliokwisha kuondoshwa ndani ya chama tumetumia katiba, na hata kurudi kwao itakuja baraza, na katiba hii iko wazi.
Kwamba kama chombo kilichofanya maamuzi ni cha chini, bado kuna mkutano mkuu. Hili lililofanya ilikuwa ni baraza na katibu, na chama hiki tumemfukuza, tumemfutia wanachama mtu aliyekuwa anaitwa Deus Seif. Mimi sitaki kumuongelea kwamba hili yuko nyuma yake, pengine yupo au hayupo, lakini yule tayari yuko nje. Sasa kama yupo nje, maana yake mimi sitaki kumuongelea sana hapa. Kinachotakiwa ni utaratibu. Wapi tumevunja katiba? Hivi ni lini inafika mahali kama chama huru cha utetezi nchini cha walimu, yani askari wanaingilia kuzuia kikao hicho? Hivi nyuma hamuoni kuna shida? Tunamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tumefika mahali inawezekana kuna resistance kabla ya kumfikia. Wako watu wana block pale, na hao ndio wanaotusumbua. Wapo leo, sitaweza kuwataja kwa majina yao, lakini wako wazi kabisa.
Naomba nikuulize maswali mawili.
Chama cha walimu na walimu hawana mgogoro, ila ziko fedha.
Tusaidie basi tukuulize maswali.
Sawa sawa,
Tunaomba maswali mawili utusaidie.
ndio
Jambo la kwanza, kama hiki kinachoendelea kikiendelea namna hii, nini mtakachokitumia?
ndio,
Jambo la pili, kumuondoa Deus Sefu kwenu ninyi sio mara ya kwanza.
sawa ndio, sawa sawa
Mlishawahi kufanikiwa kumuondoa Ezekiel Oluoch kwa kutumia katiba.
sawa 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 sawa
Mbona hao hawatajwi? Why Deus, why Deus? Au alipoingia Deus Oluoch naye aliendelea kutajwa?
sawa sawa.
Anza la kwanza.
Nashukuru sana mwandishi wa habari kunisaidia kwamba walimuondoa nani Oluoch, aliondoka sawa, lakini akakubali kutulia kwa sababu anaheshimu kanuni.
Alienda mahakamani, lakini tukumbuke alienda mahakamani.
Alienda mahakamani.
Yeah.
Uliwahi kumuona anafanya kazi? Kwa sababu iko katiba. Pamoja na kwenda mahakamani, basi tunakuja kuangalia wapi tumekeuka katiba, utaratibu wa katiba. Sasa umewahi kumuona Oluoch? Hajawahi kuja kwa sababu baada ya kwenda mahakamani.
Na Deus amewahi kuja.
Deus mara kibao, mara nyingi, na mpaka sasa hivi inasemekana kuna kesi pengine, ndio maana unaona hizi sarakasi hizi kwamba naibu katibu mkuu tuliyemfukuza kwa kuvunja katiba akifanikiwa kuingia, anayetafutwa hapa ni Deus, aje amwachie ofisi. Hiki chama kitakwenda wapi? Na kuna bilioni 15 leo, bilioni 16 leo tulikuwa tunakwenda kuzifuta ambazo zilikuwa zimepitishwa kwa ajili ya kujenga gorofa, ofisi ya chama cha walimu gorofa 5, leo ndio tulikuwa tunaenda kufuta hapa pia. Kinachohangaikiwa ni bilioni 15. Kuna watu wanaahidi mle 16. Kuna watu wanaahidi kwamba Deus akirudi bilioni 16 zilizotengwa kwa ajili ya kwenda kujenga ofisi ya chama cha walimu gorofa 5. Mama Samia Suluhu Hassan, angalieni, anaweza akajenga gorofa 5 hata bilioni 2 hazifiki. Leo watu alifika mahali akamobilize watu waliokuwepo kipindi hicho. Tumekuja tunasema chama cha walimu hakiwezi kuwa hivyo, lazima tupeleke huduma kule. Kwa nataka nikwambie mwandishi wa habari, kinachotakiwa hapa ni Deus arudi ndani kwa kutumia kundi lile lile, bilioni 16 ziendelee kwamba tunaenda kujenga ofisi ya chama cha walimu, kumbe sio kweli. Kwa hiyo chama hiki tutakilinda kwa nguvu zote, na mimi kama msemaji wa chama wilaya Mkinga na mwakilishi wa wenyeviti mkoa, nataka niwaambie tunayo katiba, tunayo kanuni. Katiba hizi zimeliziwa zote na msajili, zimeliziwa zote na msajili, hamna fujo hapa na walimu hatuna fujo. Ila sasa serikali tunakoelekea, baadhi ya watendaji wa serikali wanaenda kuwa sio waadilifu wazuri, tutaenda kuwataja majina baadaye, lakini ukweli ni kwamba tunaingiliwa. Hiki ni chama huru kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo itambulike kabisa kwamba serikali kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pengine hajui haya yanayotokea ndani ya chama cha walimu. Kuna maslahi ya watu binafsi, atusikilize, ikiwezekana akitumia vyombo vyake, najua ana macho, anaona mbali, akitumia vyombo vyake atajua kilichoko ndani ya chama cha walimu. Walimu nchi nzima hatuna migogoro na tulishatulia. Leo hii mwalimu akiona hii taharuki pia atashangaa. Leo hii Mkinga kule wananiuliza Bulege, tunashukuru kwanza wale mliowaondoa, lakini pia kumfukuza wanachama yule aliyetoka pamoja na mwekazi wake. Hata fikirieni waandishi wa habari, Deus Sefu ulivyo kama ulivyomtaja, aliwahi kuwa na kesi ya jinai ya wizi wa fedha, lakini mpaka alipofungwa ndo alipoacha kuingia ofisini hapa. Mbona tulikuwa tuone maaskari wakija hapa kuzuia kwamba usiingie kwa sababu una kesi, una jinai? Maana ni jinai, kanuni za utumishi ziko wazi. Unapokuwa na jinai ndani ya utumishi unatakiwa uondoke ofisini, lakini Deus alilindwa mpaka alipofungwa. Maanake kama Deus asingefungwa, pamoja kwamba alikuwa na kashfa ya wizi wa fedha za walimu, maanake kama asingefungwa. Na nishukuru sana Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutenda haki katika lile walimpeleka na akakimbia kwenda kukata rufaa. Maana ya kukata rufaa ni nini? Ndio kinachohangaisha, na inasemekana kuna kesi tarehe 16 nafikiri labda mwezi ujao kama sijakosea, bado anaendelea nayo, na anachokitaka huyu atoke wanayehangaika naye, Ili aje wanayemwamini kwamba akifika sasa ni rahisi yeye kufika afu anamwachia ofisi Deus Sefu. Tunataka tuwaambie nchi nzima na walimu wanatuelewa. Hatuna mgogoro na walimu, hatuna mgogoro, lakini tunakoelekea viongozi, baadhi ya viongozi walioko kwenye serikali wana interest za kisiasa, na hawa wote walioko nyuma ya Deus ni wanasiasa. Sasa tutamueleza, nikiitwa mahali nikahakikishiwa usalama nitazungumza.
Samahani kidogo. Juzi tumeona baraza limemsimamisha na nini, wamemsimamisha katibu, wamemrudisha katika nafasi yake ya ualimu. Nyinyi kama kamati, kama baraza mnazungumziaje?
Labda nikueleze kitu kimoja ambacho pengine labda waandishi wa habari mlikuwa mjui. Katiba hii na kanuni hii hakuna mahali inasema ili uwe kiongozi wa chama cha walimu ni lazima uwe darasani. Inahitaji kuwa na cheti cha ualimu. Na leo hii inawezekana mtu yuko Marekani anafanya kazi kule, lakini mwanachama wa chama cha walimu hayuko nchini. Kwa hiyo hapa tunajali 2% yako na professional yako kama mwalimu. Kwa hiyo Maganga ana uhuru wake, kwa maana sitaki kumchagulia. Na baraza hili pengine angeweza kusema jamani, mimi ni kweli secondment yangu imeisha, sasa ninarudi kwenye nafasi yangu, kwenye kazi yangu ya awali, lakini mimi nimekubali kutumika kwenye chama cha walimu kama walimu wamemwamini kwamba anasimamia, hata kama iko serikali, ili mradi ni professional na ili mradi anakata 2% hata kwa kiongozi. Kwa hiyo mtu asiwadanganye yoyote kwamba eti hata kama akirudishwa, wako baadhi ya watumishi na chama hiki kinachukua mpaka walimu ambao wako kwenye private sector wanafundisha shule binafsi wapo, ili mradi tunajali wanaleta ada zao za kila mwezi ya 2%, na ada ziko za aina nyingi, kukatwa moja kwa moja kwenye mshahara au wewe kuleta stakabadhi ya malipo kuwasilisha kwenye katibu wa wilaya aliyepo sehemu yako kuthibitisha kwamba unalipa ada, ili mradi siwe ya mkupuo, ionekane ada hii wewe unachangia kila mwezi. Kwa hiyo hata kama hili na pengine mimi sitaki kusemea baraza, inawezekana leo tulikuwa kwa sababu ni tumeitwa kama baraza na hili likatokea katikati, pengine hii ninajua pengine haikuwa ajenda, lakini kama James Brege mwakilishi wa wenyeviti mkoa wa Tanga nisingeweza kutoka bila kujua hatima hii, kwa sababu cha kwanza nilitaka nijue tu confirmation ya katibu mkuu ambaye tupo naye bana, kuna barua iko huko, unasemaje? Kama asema anaondoka, lazima tulikuwa tunaacha utaratibu. Nataka niwaambie huyu ataendelea kuwa katibu mpaka hapo baraza atakaposema vinginevyo. Hakuna mtu atakaye kuja hapa kuingia kwenye chama cha walimu. Wale waliokwisha kufukuzwa waheshimu tu katiba. Yaani tunajua kilichoko nyuma. Fedha za walimu sio shamba la bibi. Nashukuru.
Mimi naitwa Nasoro Mwinshehe, ni katibu wa chama cha mimi naitwa Nasoro Mwinshehe, ni katibu wa chama cha walimu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli nimefika hapa kwa ajili ya kikao, lakini utaratibu niliofika hapa nimezuiliwa. Baada ya kuzuiliwa na maafisa mnaoona hapa, nilihoji kitu kimoja, mnatuzuilia, tunaomba oda ambayo mmekuja kutuzuilia. Nilichojibiwa anasema oda ya mdomo. Sasa kama serikali au watu wanaojua sheria, kuna oda ya mdomo. Wale pale mkitaka mtahoji, kuna oda ya mdomo kwamba wao wameagizwa kwamba watu wasifanye kikao. Mimi siamini hilo, kwa sababu sisi ni chama huru cha wafanyakazi. Utaratibu wa kuomba ni baada ya miaka 3. Huyu kaomba, mimi swali najiuliza, manake katika ile barua ukishaomba, ukishapewa mkataba wa miaka 3, kikaribia kuisha unaomba tena. Tena barua yenyewe inakwambia wakati unataka kurudi itategemea nafasi kama zipo. Kwa hiyo wengi wameendelea kuomba na kupewa. Tunashangaa kiongozi wa kitaifa yeye kaomba, kuna sababu ipi ambayo ya msingi ambayo inamzuia, yani inamfanya huyu asiwe, yani azuiliwe kibali chake? Mimi ni mtumishi, kwa sababu nikiomba naomba likizo bila malipo, na nimeondolewa kwenye payroll na katibu mkuu kaondolewa kwenye payroll. Sasa watupe sababu, na haiwezekani kuna link, kwa sababu haiwezekani mimi naomba kwa katibu mkuu utumishi, wakati huo inakwenda TAMISEMI inatoka tangazo wakati mtu mwenyewe hajapata ile barua. Kwa sababu nachotakiwa baada ya kuomba kwangu naambiwa sasa, naenda kuuliza, naambiwa naenda kwa mwajiri wako, kuna barua yako utaikuta, imekwisha.
Why inakuwa kwenye matangazo? Kuna nini? Kuna wangapi wameomba likizo bila malipo mpaka sasa hivi? Ni wangapi ambao wameandikiwa kurudi? Hakuna. Yaani ni ajabu. Na hii inaonyesha kwamba ni kudhoofisha vyama vya wafanyakazi. Na hapa tupo kwa ajili ya vyama vya wafanyakazi na sehemu yetu ni kujadili. Kuna mambo mengi tulikuwa tunaenda kuyapitisha. Sasa watuambie kwanza hiyo order, kuna order ya mdomo ambayo na nani?
Imetolewa na nani? Kwa nini?
Kwa hiyo si ndio tunataka hicho. Kwa hiyo mimi nilitaka kuzungumzia hili utaratibu. Maafisa nimewauliza hapa, unanizuia mimi nisiingie kwenye ofisi yangu. Unaniambia nina order. Order nini? Ya maneno. Nionyeshe basi ya maandishi. Kama mliandikiwa kimaandishi, onyesha. Kwa hiyo mimi waandishi, tatizo langu liko hapo. Nashindwa kuelewa kwamba kuna nini nyuma. Mwenzetu amezungumza. Hawa vijana wanazungumza kabisa, hao waliondolewa kati ya watu 18. Kuna ndugu zao ambao wako kule juu na walisema kabisa tutahakikisha kwamba hii ni trial ya mwisho kwamba anazuiliwa kibali chake. Na tuna watu, kuna wengine ndugu zao wako Wizara ya Mambo ya Ndani na kuna wengine wapo katika Wizara ya Kazi. Kwa hiyo ni kuna link. Kwa hiyo mkienda zaidi na majina ya watu wamo katika ofisi wanazijua za serikali. Asante.
Habari za kazi. Yes, mimi naitwa Mwalimu Robert Bundala, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu kutoka mkoa wa Pwani. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa kuweka nafasi ili kupata mtazamo na maoni ya viongozi na wawakilishi wa chama cha walimu kuhusiana na picha inayoendelea. Mimi nilikuwa na mambo matatu. Moja, nilitamani kwamba yeyote ambaye anaona kwamba kikao hiki hakikuwa kinastahili kuendelea, walitakiwa watoe taarifa kwa ufafanuzi ili sisi wajumbe tuarifiwe kama tulivyoripoti, basi tuone utaratibu wa kuondoka. Lakini jambo la pili, tufahamu kwamba mwalimu ni sehemu ya wafanyakazi wa nchi hii. Unapotumia nguvu ya dola kuja kuzuia pengine majadiliano ambayo siku zote ndio yamekuwa yakitengeneza miafaka ya kitaifa katika maeneo mbalimbali, utakuwa huwezi kutenda haki sawasawa, kwa sababu mwalimu bila kukutana au viongozi wa chama cha wafanyakazi bila kukutana, unategemea changamoto zao zitazungumzwa kwa namna gani? Kwa hiyo nikawa natamani kwamba popote pale walipo wanaoangalia mchezo huu, basi watoe ufafanuzi. Kama ni oda imetoka, wafafanue tu kwamba kikao kimezuiliwa kutokana na sababu moja mbili. Itakapokuwa zimetatuliwa hizo, basi kikao chenu kitafanya nini? Kitaendelea. Lakini leo tukisema tunaondoka bila kupata ufafanuzi, bado tutakuwa hatujatendea haki chama. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo natamani nilisisitize, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua ana wateule wake, lakini wakati fulani nafikiri anawafuatilia taratibu sana. Angeona kama kuna haja ya kutenda haki kwa watumishi wa umma, angejaribu kuangalia, ana macho makubwa na macho mikono mipana, aangalie kuna nini ndani yake. Sisi hatupendi kuendelea na vurugu. Tunahitaji leo kwenda kuandaa watoto au wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne kujiandaa kufanya mitihani ya kitaifa. Tunatayarisha wataalamu. Sasa leo tunapoteza muda kuja kwenye kikao ambacho kumbe wangetuambia tangu kabla hatujasafiri kwamba hiki kikao hakitakuwepo, wala hakuna mtu ambaye angepoteza muda. Leo vipindi vinateketea kwa sababu tuko huku tunakuja kufanya maamuzi ambayo ni ya msingi, tukiamini yatanufaisha taaluma kwa hao wataalamu wajao. Sasa mwisho wa siku unazuiliwa getini. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kuendelea kuwahabarisha Watanzania. Niwatakie
Hichi kikao kilikuwa ni kikao cha nini?
Hiki kikao ni cha Baraza la Taifa na tumekuwa na utaratibu huu wa kawaida wa kukutana kila muhula au kila mwaka kuangalia ongezeko la bajeti, lakini pia kufanya review kwa yale ambayo tuliyaridhia mwezi wa kwanza au wa pili katika kipindi cha mwaka huu yametekelezeka hivyo yalivyostahili. Kwa mfano, tulikuwa tunakwenda kuangalia sasa hivi, tulikubaliana kwamba kuanzia mwezi Julai pato litakapoingia la Julai na Agosti tureserve kwa ajili ya kuanza kulipa walimu waliostaafu mkono wa kwaheri ambao tulikuwa tunauita hivyo, huwa tunalipana ile shaking hand, mabati yale. Sasa bila kufanya hiki kikao, idhini hiyo hawa waliopo ofisini wanaipata kwa nani? Kwa hiyo purposely sisi tumekuja kwenye kikao ambacho kina maamuzi yenye afya kwa taasisi, lakini yenye afya kwa taifa la Tanzania.
Sasa hivi tuhitaji utulivu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.